Bwana Yesu asifiwe. Karibu kwenye kipindi cha Utupe Leo Riziki Yetu ya kila siku, tarehe 14 ya mwezi huu wa 7 na saa 12 asubuhi ndio kipindi hiki kinakujia. Kukuletea kipindi hiki mimi ni Mwalimu Baraka Mbonaliba kwa Word Eternal Ministries. Jambo ambalo tunatembea nalo majira na nyakati na jinsi ambavyo yamebeba fursa ya kukufanikisha kiuchumi, au kama moja ya kitu ambacho kimeficha fedha, thamani ya jambo ambalo unalifanya. Na tayari tumekuwa na siku kadhaa, nafikiri tatu sasa, leo ni siku ya 4, tunaendelea na uchambuzi huu. Na kama ambavyo tumekwisha kuongea siku zote zilizopita ya kwamba kanuni hii ya majira na nyakati inakufanikisha kwa sababu ni kitu ambacho Mungu amekusudia. Mhubiri sura ya 3 mstari wa 10 na 11, kila jambo amelifanya jema kwa wakati wake. Akasema ni utungu wa kiuzazi ambao Mungu ameweka na lazima ufanye mazoezi ili kupatia. Nikakuonyesha kwamba muda umefunga thamani ya kila unachokifanya, na kwa hiyo hata fedha, mafanikio yako ya kiuchumi yamefungwa kwenye muda, kwenye uthamani wa muda. Na jana nikawa nakusemesha jinsi ambavyo Mungu amekusudia tuishi, ya kwamba kuna timing ambayo unatakiwa kwenda nayo ambayo imefungwa kwenye muda na sharti uipatie. Kila jambo amelifanya jema kwa wakati. Kakusomea Waefeso sura ya 2 mstari wa 10 ya kwamba sisi ni kazi ya Mungu. Na Biblia inasema Mungu alituumba katika Kristo. Katika Kristo. Kwa hiyo tumetoka katika Kristo kusudi tutende matendo mema. Biblia inasema matendo mema. Na haya matendo mema, angalia, anasema aliyaumba toka awali. Tokea awali. Mungu aliyatengeneza haya matendo mema. Na aliyatengeneza iweje? Ili tuenende nayo. Jana nilikuwa nakueleza ili unaweza kufuatia kipindi cha jana, tulieleza kwa undani kidogo. Tuenende nayo, tupatane nayo, tuoanishwe nayo. Kwa hiyo japokuwa Mungu amekusudia mema kwenye maisha yetu, kuna kazi nyingine ya kufanya. Haya yamefungwa kwenye muda, kwenye siku. Siku ziliumbwa kabla yako, matendo mema yaliumbwa kabla yako. Wewe umeletwa, haya matendo mema tayari yameumbwa, siku tayari zimeumbwa. Kwa hiyo unapokuja unatakiwa udisan, unatakiwa uvumbue, unatakiwa upatanishwe na siku, lakini pia upatane na hayo matendo mema. Siku zinaendelea kutembea, matendo mema yanaendelea kuachiliwa. Wewe umepokuja unatakiwa kujua jinsi ya kupatana, ku catch up na hizo siku na hayo matendo mema ili ufanikiwe kiuchumi. Huu ndio utungu ambao Mhubiri 3:10-11 anausema, ndio kazi au mazoezi tunatakiwa kufanya ili tuweze kuivumbua kazi ya Mungu. Tunahitaji kudisan, kujua majira na nyakati na tuweze kuzitumia ili kufanikiwa. Leo nataka nikusemeshe jambo jingine kwenye kanuni hizo, ya kwamba kuna tofauti kubwa kati ya majira na nyakati. Unahitaji pia kuelewa ya kwamba kuna tofauti kubwa kati ya majira na nyakati. Mwanzo sura ya 8 mstari wa 22 unatupa picha kubwa ya majira. Alafu na Mhubiri sura ya 3 mstari wa 1 utaona Mungu amekusudia kumfanikisha mwanadamu kwa hivi vitu viwili vikubwa, hizi nyenzo mbili kubwa lakini zimewekwa pamoja, majira na nyakati. Sasa unahitaji kujua ya kwamba kuna tofauti kati ya majira na nyakati na jinsi ambavyo inaweza kukufanikisha. Mwanzo sura ya 8 mstari wa 22, Biblia inasema muda nchi idumupo, muda nchi idumupo, majira ya kupanda na mavuno, wakati wa baridi na wakati wa hari, wakati wa kaskazi na wakati wa kusi, mchana na usiku havitakoma. Kwa umeona muda, wakati, majira, maneno matatu yametumika. Muda nchi idumupo. Kwa hiyo kuna muda haitadumu, haitakuwepo. Maadamu kuna muda itatoweka, kabla huo muda haujafika, majira yanaachiliwa. Kwa hiyo anasema Muda nchi idumupo, majira ya kupanda na mavuno. Alafu anarudi kwenye wakati wa baridi na wakati wa hari, mchana na usiku havitakoma. Muda nchi idumupo. Sasa kuna muda itatoweka. Nataka uone hapa anasema majira hayatakoma. Kwa hiyo kuna majira. Lakini Mhubiri sura ya 3 mstari wa 1, Biblia inatuambia jambo jingine. Biblia inatufundisha jambo jingine. Kwa kila jambo kuna majira yake. Kwa hiyo unaona neno majira pia limetajwa. Kuna majira yake. Alafu anasema na wakati kwa kila kusudi chini ya mbingu. Kwa hiyo unaona mambo mawili makubwa, majira na unaona wakati. Kuna majira na kuna nyakati. Nachotaka uone ni kwamba hivi vitu viwili ni tofauti. Kikubwa ni majira. Ndani ya majira kuna vipindi vidogo vidogo vinaitwa wakati au nyakati. Hivi vipindi vidogo vidogo vinavyoitwa nyakati ndivyo vinavyoachia zile bonus point, ndivyo vinachoachia yale mafanikio, ndivyo ambavyo vinaachiwa yale mema ambayo Mungu amekusudia kwenye maisha yako, kama ambavyo tumesema jana, kama ambavyo nimekueleza jana. Kama unacheza game, game ni kubwa, inaweza kuchukua dakika 15, dakika 20 labda. Lakini kwenye vipindi vya dakika moja moja, sekunde kadhaa kadhaa, kuna matunda, kuna bonus point ambazo zinaachiliwa, unatakiwa kuzitumia. Na angalia, zikiachiliwa hazikai mpaka dakika 15 za game au 20, zinaachiwa kwa sekunde kadhaa. Unaona ni sekunde 30, sekunde 20, zikiisha hiyo bonus point imeondoka. Kwa hiyo kama hukuitumia imepotea. Ndivyo Mungu alivyokusudia tufanikiwe. Kwenye muda ambao Mungu anatupa, muda nchi idumupo, kwenye miaka ambayo Mungu amekupa, kuna miezi, kuna siku, kuna wiki. Hivi vitu vidogo vidogo vimefunga matendo mema fulani ambayo unatakiwa ufanye. Ukiyafanya yanafungua mafanikio makubwa ya kiuchumi kwenye maisha yako. Ukipishana navyo umekusana na fursa. Ndivyo ilivyo. Kwa lazima uwe very sensitive, uwe makini sana kuweza kujua ni majira gani ambayo Mungu anataka kukufanikisha kwenye jambo kubwa. Chini yake ujue ni nyakati gani Mungu amekusudia kukufanikisha. Kwenye hizi nyakati uone fursa ambazo Mungu ameweka na uzitumie, uzitende, uzitumie ili uweze kuenenda na yale matendo mema. Nafananisha majira na nyakati na maneno mawili makubwa ambayo yametumika kutafsiri au kueleza muda. Moja linaitwa Kronos. Kronos. Kronos ni neno pana ambalo limetumika kueleza majira. Unaweza ukalifananisha na majira. Ndilo ambalo kalenda zetu zimetoka, chronological Waingereza wanaweza kutumia kusema. Ni mambo ambayo yanatukia labda kihistoria au kwa kalenda, kwa kalendari. Kwa hiyo majira ni kama Kronos, ni muda, lakini Kronos au ages umefungwa kwenye kipindi kikubwa. Lakini nyakati au wakati naweza kulifananisha neno jingine la kitaalamu ambalo linatumika kueleza muda ambalo linaitwa kairos. Kairos. Kairos ni specific moment, ni kipindi maalum ndani ya Kronos, ndani ya majira, ambacho hicho ndio kimefunga thamani ya muda ambao Mungu amekupa. Kairos, a specific moment in time to making decision. Ni kipindi maalum kwenye muda wako cha kufanya maamuzi. Hayo maamuzi yawe na thamani. Kinaitwa Kairos. Hicho ndio nyakati, hicho ndio muda, hicho ndio wakati. Kwa hiyo Mungu amefanya kila jambo jema kwa wakati, sio kwa majira, kwa wakati wake. Kronos and Kairos, kwa Kairos, kwa wakati wake. Nachotaka uone hapa ni kwamba sio muhimu sana pia kujua tu kwamba ni majira yako ya kufanikiwa. Ina baraka sana na ina maana sana kujua kipindi maalumu ambacho Mungu ameachia hiyo bonus point yako, kama ni kwenye game, ili uweze kuila ile bonus point. Na hayo inakuja imefungwa kwenye kamuda kadogo. Kwa hiyo kama ulikuwa na route yako ya game inaendelea, sharti uhairishe ili uje ukachukue hii bonus point ndio uendelee.